We're still at the Makadara grounds in Mvita constituency, where a few minutes ago there was a bit of drama because there are some ballot papers that were allegedly marked. But after inspection from the presiding officer plus a few voters who are here, including the Senator Hassan Omar, who's gunning for the gubernatorial seat through the Wiper Party, they were able to ascertain that the marks that were on the ballot papers for the presidential ballot, that it was just a printing error, and they later continued with the process. However, the queues seem shorter now. It seems that in this part of Mombasa that people have been able to vote, but there are others still coming in. It's just that the queues are a bit shorter now. There's also a sense that women have not come out as much as men in this constituency, but the women who have shown up in this polling center have been able to get some preferential treatment, if I may say so, with the gentlemen saying that the women should be given a chance to go ahead and vote so that they can be able to go back to their other businesses at home. But I'll just talk to a few people here on what they think of the process so far. Anza na jina lako kamili, alafu tuambie umefika hapa saa ngapi, shughuli unaionaje?
Kwa jina naitwa Dr. Abdullahi, nimefika hapa saa 4 na shughuli ni nzuri sana, hazina balaa kabisa, laini yaenda uzuri. Nyinyi media mkosa sana sisi, hakuna balaa. In fact we are happy the way the thing is moving on. Naam.
Na kwa wanawake ambao naona wanapatiwa nafasi ya kwenda mbele, ni kuwa Mombasa wanaume ni magentleman kweli?
In fact hata kwa Mwenyezi Mungu asema mwanamke mbele. Kwa hivyo wanawake tunaweka mbele kwa sababu hawa ni wazazi wetu, hawezi panga laini. Kwa hivyo wakija tunapatia mbele wakapiga kura, tofauti na kwingine.
Lakini tunaona wanawake hawajajitokeza sana, ni kwa sababu gani?
So unajua wanawake wetu ni wazito. Although walikuwa zamani wazito, walikuwa wapigi kura, lakini safari hii wamejitokeza pale pengine. And we tunatarajia watakuja kwa wingi, in fact by short time, yeah.
Asante.
Thank you.
Let's just speak to one more person here. Anza na jina lako kamili alafu tuambie shughuli umeonaje.
Oh, I'm called Okello Lazaro Joseph. Naona shughuli inaendelea vizuri sana kwa hakuna foleni kubwa na wengi pia wamejitokezea kama wapiga kura. Ukiongea pale waona kwa ile polling station hakuna watu ambao kwa foleni. So tuna imani kubwa sana.
Na namuona hapa mke wa Hassan Omar, labda unataka kutuzungumzia kidogo, utuambie wewe pia umepiga foleni, lakini wenyewe wanasema ungeenda mbele, wangekupatia nafasi ya kwenda mbele.
Nimependelea tu mwenyewe kupanga mstari kama Wakenya wenzangu waliorauka pia. So nimeona pia mimi madamu niko na uwezo, wacha tu nipige foleni ndio nipate kupiga kura.
Asante sana. Akisa, that's the situation here at Makadara grounds in Mvita constituency. In a few minutes, we'll be heading to Likoni constituency so that we can see how things are moving there. Akisa.
All right, we'll definitely be coming back to you, Mashirima, once you get to your next stop to just see how the voting process is ongoing and those spots that you're covering the expansive Mombasa County. So in Lamu, just how is the voting process? Francis Mtalaki now joins us for an update. Francis, good afternoon. How are